Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, fundi majumba pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo bwana ameweza kuposti hapa video ambapo hapa walikuwa Turkey Istanbul. Walikuwa wakielekea Marekani. So hapa bwana wakapita sehemu kununua nunua vitu na nini, na hapa bwana Diamond Platnumz bwana akawa anatembelea haka kadude mle ndani walipokuwa wakifanya hiyo shopping yao. Sasa hapa Baba Levo akaja tu akaandika kwamba Mzee Lukuga na enjoy zake hapa Istanbul Turkey. I say New York, see you soon.
Hivi mzee Lukuga utaacha lini haya mambo? Au ni furaha? Au ni furaha? Eh? Wale tuko njiani tunaelekea New York City, eh? Mzee Lukuga.
Jamani, raha sana.
Jamani, eh? Ni Aviator. Unaenda wapi kuingia ofisini kwa watu? Eh, Bige. Hicho chenyewe kabisa hicho cha kina Tiffah hicho. Eh? Eh, mchukulie Tiffah. Au yule wa kiume yule. Eh? Mchukulie Mkenya yule.
Unaona bwana, so baada ya kuwa amesema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. By the way, nitakuwekea hiyo video mwishoni hapo. Huyu akaja akasema Baba Levo ana mapenzi ya kweli kabisa kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema utoto mwingi huyu, si tunamtegemea kuleta Grammy. Huyu akasema pia kwamba Baba Levo bwana anavyompenda Diamond Platnumz kutoka moyoni, I say, pamoja na uchawa ila kuna true love inaonekana kwenye macho yake kwa Diamond Platnumz. Hanaga unafiki kabisa na Diamond Platnumz. Huyu akaja sasa kwamba halafu kuna msanii ako na show Simiyu. Huyu akasema kwamba hata majina ya wadogo zako huyajui. Baba na mtoto akili zinafanana. Baba Levo, kwa nini usiseme akuchukulie wewe wakati pia wewe ni mtoto wake? Huyu akasema pia kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Kwa sasa kwambia Baba Levo bwana, ila li Baba Levo kulichukia huwezi kabisa. Yakasema pia kwamba utoto hatuachi mpaka uzeeni. Kila ndage na chai jaba na kile kiavieta chao ndo wamefika leo Simiyu. Anasema kwamba toka jana walivyoruka kutoka Dar es Salaam. Kwa sasa kwamba keep up the good work, endelea kufanya kazi nzuri Baba Levo. Ila Mwijaku alichagua upande mgumu sana. Yakasema pia kwamba Mkenya ndo kusema nini? Kwa sababu kwamba hapa ndo utajua kuwa Diamond Platnumz ana watoto wawili, Tiffah na yule wa kiume wa Kenya. Baba Levo akanyosha maelezo. Kuna by the way kwenye hii video Baba Levo anasema hako kadude bwana, umchukulie Tiffah au yule wa kiume wa Kenya. Manake watoto wawili tu. Sio yule wa kiume wa South Africa bali yule wa kiume wa Kenya. Kwa sababu kwamba mbona Diamond mwenyewe kasema Nillan, Baba Levo ndo akasema yule Mkenya. Yakasema kwamba leo nataka nimtongoze mwanamke mmoja, nani yupo tayari? Yakasema pia kwamba Mkenya yule avieta kichwani, avieta kichwa mviringo. Yakasema kwamba baba kausha babu. Yakasema pia kwamba siku zote wanaume hawakui, anasema bali wanazeeka tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kama huyu jamaa angelikuwa ni Freemason basi Freemason isingemfukuze, kwamba Freemason isingefukuzwa pale Kenya kwa kukosa kodi. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kati ya kiboko na kiboko nani kiboko? So ndio hivyo, tuangalie jamani hapo video ambayo Baba Levo akaposti.
Hivi mzee Lukuga utaacha lini haya mambo? Au ni furaha? Au ni furaha? Eh? Wale tuko njiani tunaelekea New York City, eh? Mzee Lukuga.
Jamani, raha sana.
Jamani, eh? Ni Aviator. Unaenda wapi kuingia ofisini kwa watu? Eh, Bige. Hicho chenyewe kabisa hicho cha kina Tiffah hicho. Eh? Eh, mchukulie Tiffah. Au yule wa kiume yule. Eh? Mchukulie Mkenya yule.